Kwa Baba Maboya tunakushukuru sana kwa leadership yako. Kuna siku moja mimi niliwahi kuja kwenye madhabahu hii nikiwa na sadaka aliyonipatia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wakaanza kusema ni kweli ni yeye? Labda leo nitoboe siri kidogo.
Babu Maboya Alikuwa anaangalia TV akakuta ndiyo mianzo kabisa nyumba hizi zinaanza kujengwa za National Housing. Na pale pale akiwa anaangalia akakumbuka, akasema nimeona kama kuna mwingiliano mkubwa sana unaoweza kuondoa huduma ya Arise and Shine kwenye eneo la Tanganyika Packers. Ngoja nimpigie simu mkurugenzi mtendaji wa nyumba za taifa ili nimweleze, fanyeni mambo yenu kwenye viwanja hivyo, lakini msibugudhi huduma ya Arise and Shine. Neno lile kwamba nenda kawape confidence kwamba Mheshimiwa Rais anabarikiwa sana kwa huduma yenu. Na ndio maana mimi kama kiongozi wa serikali nikija hapa huwa nasema tuliombee taifa letu, lakini pia tumuombee Mheshimiwa Rais wetu. Kwa nini nasema haya? Anaweza akaja rais kichaa kabisa ambaye hamjui Mungu wala hajui jambo lolote, na akayaona makanisa kama masoko ya kuuzia vitunguu na nyanya, akaamuru yabomolewe yote na hakuna atakayekataa, kwa sababu hatukuweka kwenye mikono ya Mungu taifa hili. Ndio maana tunasema tufunge na kuomba tupate viongozi angalau wanaoweza kuwa wanamtamka Mungu katika shughuli zao. Wakimtamka Mungu tunapata maana halisi ya wanazuoni wanaoweza kulihubiri neno la Mungu. Mimi nasikiliza sana mahubiri yenu, huwa mnatufundisha sisi ambao pengine imani yetu sio kubwa sana, kwamba inapotokea misiba na vifo vya namna hii tusimame katika imani, tukiamini kwamba siku moja kutakuwa kuna ufufuko. Leo nilikuwa na kazia sana macho kwa watumishi wa Mungu kuhusu hili ambalo huwa mnatufundisha sisi, lakini nimeamini kwamba kweli mmeiva katika imani hiyo, kwa namna mlivyotutia moyo na kwa namna mnavyotuhamasisha ili tuweze kuishika hii imani. Mimi ni mtu wa karibu sana na Apostle Mwamposa, karibu sana. Mimi mishale ya aina yoyote ya kishetani ikinipitia anytime, huwa naamka muda huo huo na drive gari mpaka kwa Mwamposa. Nikishafika pale anasema njia iko nyeupe na Bwana amekwisha kutakasa. Sema amina. Na ndio maana mnakuta kuna wakati wanakuwa na jeuri, sio jeuri ya mwanadamu, ni jeuri ya Mungu. Lakini nikienda pale nyumbani namkuta Apostle Mwamposa, Apostle Sikalala, Apostle Jonathan, na wakuta pale tunaomba kwa pamoja. Na siku moja kabla hajalala tulipanga na Apostle Mwamposa twende kule hospitali. Nikiwa nimekimbizana mambo yangu, niko nyumbani najiandaa, ananipigia simu Apostle Mwamposa. Ananiambia, bwana Jonathan ameondoka. Nikasema basi kwa sababu umeniambia wewe unayenifundisha siku zote niwe na imani kuhusu kifo, basi ngoja nijikaze. Lakini ukweli ni mtu aliyekuwa wa karibu sana. Mwisho kabisa, Baba Maboya, mwaka juzi au miaka miwili mitatu imepita, hawa uliowalea wewe, mimi kule Iringa mlezi wangu anaitwa Bishop Mpeli pamoja na Pastor Neema, ndio wanaonilea kule Iringa. Kwa hiyo akiwepo hapa na mimi nakuwepo. Hawa ndio waliomsaidia na kumlea sana Mchungaji Mwansasu.
Mchungaji Mwansasu kama mnamkumbuka, alisaidiwa sana pia na kanisa la Calvary Church, na aliwahi kuimba wimbo wake mmoja, anasema: siku nikilala lala mauti, hakuna awezae kuniamsha, ndugu na jamaa watalia, lakini hata hivyo sintawasikia. Maombolezo na kilio, maombolezo na kilio. Asante sana.